Risiti iliyotumiwa kwenye ghala, kwanza it is against the law. Risiti hii ameiandika kampuni inaitwa Agro Hope Cashew Nuts Cashew Company Limited. Shinyanga hatuuzi korosho. Zao lililochukuliwa ni dengu, limekatiwa risiti ya korosho. Aliyeshusha zao hajaandika zao nani dengu hii ni ya nani walioichukua. Lakini funny enough, hawa wanunuzi wametoka wilaya mkoa wa Simiyu. Wametoka mkoa wa Simiyu wakiwa wamelipa ushuru wote wa serikali. Ushuru wote wa serikali. Magari yao yanazuiliwa Tinde. Hatuwezi kuruhusu hii culture katika kilimo hata siku moja. Kwa hiyo nataka niseme hili categorically kwamba kama wizara mwelekeo wetu ni kujenga mfumo wa stakabadhi ya ghala. Tunafanya vizuri katika mkoa wa Lindi, tunafanya vizuri katika mkoa wa Mtwara, tunafanya vizuri katika mkoa wa Pwani, tunafanya vizuri katika mkoa wa Ruvuma under consultation na mamlaka za mikoa, na tunashirikiana na wakuu wa mikoa. Hatuwezi kujenga mfumo kwa namna ambavyo mamlaka ya mkoa wa Shinyanga inataka tuujenge. That's number one. Number two, narudia tena, aliyepewa instrument ya kusimamia mazao ni waziri wa kilimo. Ndiye atakayeulizwa zao likikosa soko, ndiye atakayeulizwa mazao yakipata matatizo. Tuna wajibu wa kubuild confidence ya wanunuzi kwa sababu tunawahitaji. Exporters tunawahitaji wa kuexport mazao yetu. Kwa nataka nipeleke hii message na nataka niwape confidence wafanyabiashara waliopata shida katika mkoa wa Shinyanga, na niwaombe radhi kwamba halitajirudia tena lililotokea Shinyanga. Halitarudia hata siku moja litokee tena kama lililotokea Shinyanga. Hatutaruhusu mtu yoyote aweze kutumia mabavu kufanya jambo ambalo sisi kama Wizara ya Kilimo hatujaelekeza. Tunachokitaka, wanunuzi wanunue mazao kwa kutumia mzani, walipe ushuru wa halmashauri. Mnunuzi yoyote atakayetorosha zao ambalo hajalipa ushuru wa halmashauri achukuliwe hatua, kwa sababu hicho ni kinyume na sheria. Lakini mnunuzi yoyote akilipa stahiki zote za serikali, akilipa ushuru wa halmashauri, akilipa kila kitu zinazotakiwa kulipa, asafirishe mazao yake bila kusumbuliwa.